Na naona kama tumekaa sana. Naitwa Njoroge Kururia, mbunge ya Gatundu North, Kiambu County. Niseme asante sana Oscar Sudi na waziri wetu kwa sababu ya kuja, na nimesema tumekuja kulipa deni ambayo Oscar Sudi amekuwa akikuja kwetu, na kwa sababu ya hivyo tumeamua tuwasalimie na watu wa Gatundu. Mmesalimika? Mmesalimika? Alafu nikiketi niseme hivi, nyinyi watu wa Rift Valley na watu ya hapa tunapendana sisi wote. Ile maneno mmekuwa mkisikia na mtu anaitwa Riggy G, msiichukue serious. Sisi kama jamii ya Wakikuyu hatusimamishi Mkikuyu yoyote akuje kupinga William Ruto 2027, kwa sababu 2013 tulisimama na tukasema mpe Uhuru mara mbili na mkaitikia, na hivyo ndivyo iko. Tulisema ni 10 ya Uhuru na 10 ya William. Mtu anaitwa Riggy G msichukue serious. Huyo hakuangi serious. Ukiona mtu hajamaliza hata term, yeye ni half term, hawezi tuambie maneno ya one term kwa sababu hata yake hakumaliza. Na mwisho, sisi kama MPs ambao mmechaguliwa juzi, ambao tumekuwa tukitukanwa na Riggy G, nataka nikuambie hivi, mimi ni former MCA wa Ruiru, Riggy G, na umekuwa ukitukana wabunge, tunakupea heshima. Sasa tumefika mwisho na hutatukana tena. Vile unataka tukubebe, tutakubeba hivyo, kwa sababu wewe hakuna mahali unapeleka watu, na tunachagua William Samoei Ruto. Asanteni sana.
Haya, haya, utuone kando hapa. Ona sisi kando hapa. Usiende sana. Huyu ni Mheshimiwa Kururia. Hello. Si mnasikia anaitwa Kururia te? Unajua kwa Kikwetu tuna vanga nyingine inaitwa Kururia. Yaani ni mtu safi kabisa kama wewe. Kama wewe kabisa. Haya, haya, haya. Makofi ya Mheshimiwa Kururia. 1, 2, 3. Ametupatia shilingi 200,000. Asante sana mheshimiwa. Alafu nimuite Mheshimiwa Alan Chesang. Sasa tumalize na wajumbe. Wacha nimalizie alafu nimuite hata mimi nitoe yangu, si ndio? Wale wamesema wote hapa kuhusu Mheshimiwa Riggy G. Unajua wamesema tu kitu moja. Huyu mtu katika kipengele cha 77 ya katiba, kama mimi mwanasheria, huyu mtu alitolewa na Senate, huyu alimtoa kabisa akamfukuza nyumbani. So kulingana na sheria hawezi kusimama hata kiti ya mzee mitaa. Alo, tuko pamoja? Wachane ya president. Hawezi kusimama mkuu nini? Hata chairman ya DIP hawezi simama, tuko pamoja? Hata umenisaidia, kumbe utasomea wakili hata wewe. Sasa mwenye kusema aende nyumbani kabisa bila kusimama kulingana na kipengele cha 77 ni huyu. Sasa aende atafute kwanza akubaliwe. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Angomora boje otakwe. Akole jonge mwakile John Mbadi orabach, orabach John Mbadi. Aya, kutoka kwangu amuko agere ale abo taret 100,000 kagere ale mameche kami werto age nekabo tuga we nebo tuga kele sobitin akoche tugul koba Kapseret na 50 150 tugul. Asante, karibu Mheshimiwa Chesang.
Asante. Asante sana ndugu yangu. Kapseret, hamjambo? Hamjambo? Asante sana Mheshimiwa Engineer Oscar Sudi, Mheshimiwa waziri wetu wa finance, governor na wabunge wote na waheshimiwa wote wa Kapseret. Bwana asifiwe sana. Yangu itakuwa ni machache kwa sababu wabunge wenzangu wameongea mengi na wamesema, so sitaki kujirudia sana. Lakini nimeona mimi natoka hapa jirani, hapa Trans Nzoia. Mimi naitwa Alan Kiprotich Chesang, senator ambaye alichaguliwa kura mingi sana hapa Trans Nzoia, ambaye Trans Nzoia ni Kenya ndogo kama hapa Kapseret. Kapseret ni mahali kabila zote ziko. Si ni ukweli watu wa Kapseret? Mimi nataka niwaambie Kapseret, nyinyi mko na bahati sana, kwa sababu hakuna mbunge hata awe na allocation gani anaweza kufanya maneno kama hii. Na wanasema, Waswahili walisema, ukitaka kuenda mbali unatembea na watu wengi. Si ni kweli? Ukitaka kuenda haraka tembea peke yako. So mimi nauliza maswali namna hii. Nimeona kuna mtu ambaye tukiendelea hii kwa live ameandika ati huyu Oscar Sudi, hakuna tofauti ya Oscar Sudi Na Riggy G. Lakini mimi nataka niseme hivi, mimi naona utofauti kwa sababu nimeangalia hiyo comments wakasema ati hata Oscar anaongea kama Riggy G. Nyinyi mmeona Oscar akipeana matusi kwa watu ambaye hawana maneno? Mmeona akipeana matusi? Huyo Riggy G ambaye wameongelewa hapa ni kama ile punda ambaye ikipiga kelele unaisikilia kule town, lakini kuteremka chini kutaka kukamua hakuna maziwa, si ni kweli? So wacha tukubaliane basi, Oscar Sudi anapiga kelele kama Riggy G, lakini Oscar ni kama ile ng'ombe ambaye, kama ile punda, kama ile ng'ombe haipigi kelele, lakini chini kuna nini? Kuna maziwa, si ni kweli? Watu wa Kapseret, nyinyi mko na bahati sana. Na mimi yangu leo hapa nimekuja hapa kufanya benchmarking ili pia nipeleke kule Trans Nzoia. Trans Nzoia ni mahali mimi kama senator wa Trans Nzoia nimekataa ukabila. Ile ugonjwa inafanyika pande hii imekuja imejaribu kutuambukiza pande hii, lakini mimi nimekataa. Hiyo ni Kenya ndogo na tunaishi kwa amani. Na sisi kama wana Trans Nzoia tuna support president ambaye tuko naye saa hizi ili tupate maendeleo. Ili tupate maendeleo kama ya hapa Eldoret, kama ile umeona Homa Bay, kama ile umeona Migori. President ambaye halali. Analala wa mwisho na ukiamka asubuhi unapata hako mahali ingine. Kusema ukweli, let us give credit where it belongs. Rais William Ruto halali. Hata nyinyi tunakubaliana na nyinyi ya ukweli. Kuna mambo unaweza danganya mtu, hata ule kipofu ambaye haoni anasikia ya kwamba kusema ukweli leo William Ruto wako hapa, kesho wako China kutafuta pesa, kesho wako Migori, ako Homa Bay, ako Mombasa, kila siku anazunguka. So mimi naomba hivi, watu wangu wa Kapseret na Wakenya wenzangu, tuombee rais wetu ili Kenya yetu iweze kuendelea. So yangu ni hayo. Mimi huyu ni rafiki yangu, na kando na benchmarking nimejuana na Oscar muda mrefu sana, na ndio mimi nijuane na yeye. Iko mtu aliiba simu yake akakuja kuniuzia, na mimi kama kijana ya pasta, wakati nilifungua simu nikaona ni ya engineer, nikakuja nikajishtaki, nikamrudishia simu yake, na mpaka saa hii sisi ni marafiki sana. Simu nipigie makofi watu wa Kapseret kwa kuwa mwaminifu. So kwa hayo machache, pia mimi niko na pesa yangu kidogo, nimekuja kusupport wana Kapseret. Na pia mimi nimemkaribisha Oscar hakuje pia kule kwetu, kwa sababu yeye anazunguka kila mahali kusaidia watu wetu wa Trans Nzoia na watu wa biashara ndogo, ili tuendeleshe mambo ya bottom up. So asante sana. Hata mimi niko na shilingi 200,000.
Kwa bunge.
Sikondoiwe,
Kongoi taitanyo Kipchumba.
sikondoiwe,
Kimi kiyenga koboyot.
sikondoiwe,
Kongoi taitanyo nobo man.
sikondoiwe.
Kikwei ng'etuny Kapseret.
Kikwai ng'etuny Kapseret, kikwai ng'etuny Kapseret, akoyokto kwa bunge sikondoiwe.
Kikwei ng'etuny Kapseret. Akoi orib Samoe komie.
Siko, hey, leo ni leo, wamama mnatuonyesha mambo.
Ndoiwech. Orib Samoe nenyonet.
Wapi makofi ya Momoniat? Leta tu makofi ya kilo.
Chamne deputy nenyonet.
Sikondoiwe.
Kikwei ng'etuny Kapseret.
Kikwai ng'etuny Kapseret, akoyokto kwa bunge siko. Hey, hey, hey.
Kongoi we Oscar Kipchumba.
Kama unapenda Honorable Sudi unapiga makofi hawa mama, leta makofi ya kilo.
Kongoi nyikanet nenyonet.
We
Ndochin Kapseret nobo man.
Momoniat, I tell you.
Kikwei ng'etuny Kapseret. Kikwei ng'etuny Kapseret.
Asanteni sana, thank you so much Momoniat.
Akoyokto kwa bunge.
Sigondo Gongoi.
Kora kiboiboi kemi gaa.
Hey.
Kemut toekyok kobwa gaa.
Kile ne kikwai ng'etuny Kapseret
Kikwei ng'etuny Kapseret. Kikwei ng'etuny Kapseret. Akoyokto kwa bunge siko ndoiwech.
akoyokto kwa bunge siko. Asanteni sana. Wapi makofi ya Momoniat? Wapi makofi ya Momoniat? Si ni original kabisa.
Hey.
Si hao watu wanafaa kuingia studio wa record.
Kabisa.
Wapi ule mama kiongozi wao? Wapi kiongozi?
Eh.
Kuja kidogo, kuja kidogo. Iko maneno unaongea hapa lazima tuelewe. Kele kikwai ng'etuny ne?
Eh?
Ko Kogele ne. Oh, Kikwai Ng'etuny Kapseret. Kapseret wametengeneza simba. Unasikia wewe? Unasikia wewe?
Uelewi hiyo?
Ngoja, ngoja, yani
Kapseret wamechagua Simba. Ni nini uelewi?
simba. Ngoja kwanza. Na simba ni nani? Simba ni nani?
Oscar Kipchumba Sudi.
Asante sana.
Ah.
Ngoja kwanza. Sema simba ni moja. Ati simba ni ngapi? Na mgole simba ni ngapi? Ni nani huyo? Simba ni nani? Siwasikii hata kama.